Na tutanue baadhi ya sehemu ile gari ili watu waweze kutoka. Tunatumia jenereta letu lile pale, wala tuhitaji umeme si wa nini. Jenereta letu nalo tunaunganisha na pale huku na expander na data ziko pale. Ndicho wanachoenda kuelezea. Athumani, unaweza ukaendelea.
Hydraulic unit ni mtambo ambao kama alivyozungumza afande pale huwa unatumika kwa ajili ya maokozi, na aina ya maokozi ambao unafanya mtambo huu ni katika confined space. Tunapozungumzia confined space ni zile sehemu ambazo ni finyu, ajali imetokea, watu wameminywa, ili kuweza kuyatoa yale mabati au zile engo kuzikata au kuzitanua, kwa lazima uingie na seti ya hydraulic cutter ambayo ina seti hizi tatu. Tuna hii kwa ajili ya kutanulia, lakini tuna hii nayo kwa ajili ya kutanulia ni expander jeki, lakini ile ni kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo ukikata unatanua, ukikata unatanua, mwisho wa siku unamtoa yule mtu katika mazingira hatarishi akiwa salama pasina kuumia na kumwacha katika maumivu yake yale aliyopata pale awali. Kwa hiyo hii ni kinyume na wale watu ambao huwa wanatumia sijui shoka, sijui misumeno, sijui grinder zile za umeme kwenda kukata. Ile ni hatari kwa yule majeruhi kwa sababu bado unazidi kumuongezea maumivu. Kwa hiyo lazima uingie na nyenzo kama hizi. Kwa hiyo ukishawasha generator, ukishawasha na mtambo wetu huu, sasa hapa tunashumu kwamba mtu ndo amebanwa. Unatakiwa ukate engo ili huyu mtu aweze kufanya nini, aweze kutoka.
Sogea kwa nyuma kidogo.
Kwa hiyo operator hapa ataanza kuioperate hii hapa hii kwa kuanza kuitanua na kufunga, sio njia yake kwa kufunga. Fungua zote. Hamna kitu cha kukata. Kupata ajali. Ndio ukaja na ukata hivi. Unaweza kukunja hapo ukaweka hapa, ukakata hapa, then ukaja ukachukua jeki ukaja ukaitanua hii. Sababu dereva anakuwa amebanwa na hii kibini. Kwa akishakuwa kwenye confined space hii hapa hii, kumwattach lazima hii ukate engo hii, then uje ufanye nini? Utumie ile pale expander kwa ajili ya kufanya nini? Kutanua. Kisha tanua inapatikana space, ndio unamtoa yule majeruhi katika eneo hatarishi kumleta katika eneo salama. Tunataka kukata hapa, basi itaenda itakata bati letu. Umeona? Kwa hiyo inakata, kwa hiyo hata pale inakata. Unataka kutanua sehemu hii, ina maana hii lazima uivalishe hapa. Inapotanuka hii ndio inakuja kufanya nini? Inapatanua hapa. Hii inatanuka, inatanua, inatanua, inatanua mpaka kiasi kwamba upana ambao unauhitaji wewe unafikia katika ile level ya kawaida. Unafikia katika ile level ya kawaida na kuweza kufanya nini? Kuirudisha. Kwa hiyo kama hujahitajia basi utazidi kusogeza mbele tena uweze kutanua tena sehemu nyingine ili kuweza kutafuta nini? Nafasi kubwa kwa wazimamoto waweze kufanya kazi pasina nao kuhatarisha usalama wao au usalama wa yule mtu ambaye wanafanya nini? Wanamuokoa. Kwa hiyo hii inafanya kazi ya kutanua. Kama jeki ya kawaida ya gari hii sasa, kama majeruhi gari imepinduka, kaminywa sasa kwa hivi kwamba kibini zile ambazo inakuwa sio kibana hivi tulivyokuwa tunakata, hii sasa imekuja iko hivi. Kama hii gari pengine labda imeanguka, tairi juu yenyewe iko chini. Kwa hiyo huyu mtu yuko uvunguni chini. Kwa hiyo utakapokata na hii hapa sasa unaruhusu kuingiza hii hapa, ikuweka either hapa chini, then kuitafuta engo ya gari ya hapa juu ili uitanue ije juu uweze kumpata yule mtu ambaye yuko wapi? Yuko kule chini.